Tunapoongelea mambo ya Freemasonry, hatuna maana kwamba wenyewe unapokea vile vitu vyovyote, hata kwa bahati mbaya vikipita mbele ya macho yako ujue kwamba ubongo unavipokea. Vile unavyoona usivitilie manane. Kama we ni mpenzi wa mziki, unapenda kuangalia video za mziki, utaona kichwa cha mbuzi mwanzoni mwa video ya Rihanna kinaonyeshwa kabisa wazi wazi. Wewe unaweza kutafasiri kama ubunifu au ukaona ni kawaida kabisa, lakini ingawa kwenye ubongo wa mbele hakuna kilichorekodiwa kwa sababu unavipuuzia, ubongo wako wa nyuma ni kama black hole, hakuna kinachopita kisirekodiwe hapo upande wako wa ubongo wa nyuma. Uwe macho au uwe umelala, hakuna kinachokatiza. Yaani kikikatiza kitu ujue kimenaswa. Na nyingi ya alama za kimasonia sasa hulenga huo ubongo wako wa nyuma, na ndiyo malengo yao. Sasa wakati mwingine maumbo na alama hizo huwekwa wazi wazi kabisa mbele ya macho yetu tuweze kuona, lakini maana yake inakuwa haifahamiki kwa wanaotizama na wale ambao wanaweza kuona vile vitu, lakini inakuwa imebeba ujumbe mahususi kabisa na ujumbe maalumu na lengo likiwa lipo. Mara kadhaa alama ya jicho moja huwekwa mbele ya hadhara kabisa. Ni kawaida sana, tumezoea wote kuviona jicho linawekwa pale, au wanatengeneza alama ya pembe tatu kwa vidole, kwa nini hivyo vyote vile, au wanakuja na mavazi na kila mtu anaona kabisa, lakini si kila mtu anayefahamu maana ya nembo hiyo, na watu washazoea kabisa. Na hata mitaani utakuta vijana kwa wazee wamevaa nguo zilizochorwa alama hiyo, kiwe kichwa cha mbuzi au ni alama ya jicho moja au ni alama ya pembe tatu, vyovyote vile, triangle, whatever, vyote vinakuwa vimechorwa kwenye nguo na wanavaa bila shida yote kabisa. Sasa utasikia neno kama New World Order katikati ya wimbo, lakini huwezi kujua kwa nini hilo neno limetokea pale. Utasikia neno Rain Man limetajwa, wewe unabaki tu kudundadunda na mdundiko ukidhani kwamba ni moja kati ya vionjo, lakini wao wana kitu wanakilenga. Wakati mwingine alama, nembo na maneno na majina huwekwa kweupe kabisa hadharani, lakini kwa ajili ya mawasiliano baina ya wanachama wao wenyewe wa jumuiya hizi za kisiri, jumuiya hizi za kishetani kabisa. Ulazimika kufanya hivyo kama walivyofanya. Kama unakumbuka, kuna tukio moja liliwahi kuonyeshwa kwenye, ilikuwa ni video lakini ikaonyeshwa kwenye television almost the whole world. Sasa ile unaweza kufikiria kwamba lilikuwa ni tukio la kawaida. Ule ulikuwa ni ujumbe mahususi kabisa kwa wahusika wa Illuminati na Freemason wote duniani kuanza kutekeleza majukumu yao kuelekea kwa kutengeneza kitu ambacho kinajulikana kama New World Order. Kwa watu wengine wa kawaida wanaona kama ni tukio la kijambazi, ni tukio la kigaidi, lakini ni tukio ambalo lina ujumbe mwingine. Wewe ukiona kama vile unaona kama mauaji, lakini wenzio wanaona ni taarifa, wanaona ni ujumbe ambao ni rahisi kufikia kwa ulimwengu mzima, kwa wale ambao wanaweza kuelewa na kujua ni nini kinafanyika. Kwenye hii video ya Rihanna kwa mfano, kile kinachoonekana kama maji kwenye video ile ambayo inaanza na kichwa cha mbuzi, kuna kitu kinaonekana kama maji yani yanarushwa maji kwa mikono lakini yale maji yakirushwa yanatengeneza mfano wa kichwa cha mbuzi. Ni wazi kwamba umbo kama hilo haliwezi kutengenezwa kwa kurusha tu maji ya kawaida kwa kutumia mikono yako ya kawaida, isipokuwa yupo mtu ambaye alihusika na kutengeneza kwa makusudi kabisa na kufuata maelekezo, kwa sababu skripti ya video inaandikwa kabla video haijachezwa, akaweza kutengeneza kitu kama vile. Lakini kwa mtu ambaye unapenda muziki, ukiangalia unaona ni kitu cha kawaida kabisa, ni art tunasema wengine, au ni ubunifu wanasema hivyo, lakini lengo na ujumbe ukiwa tayari ushatumwa kwenye nyimbo na kupitia nyimbo hiyo.
Kumbuka kwamba video hizi zinatengenezwa kwa macho yote, yani chini ya uangalizi na usimamizi mkubwa na wa umakini kabisa. Hivyo basi chochote utakachokiona kimetokea kwenye video ya nyimbo, jua kwamba ni kitu ambacho kimetokea makusudi na kwa kutaka, kikiwa na maana ambayo wanaitaka. Sasa mimi na wewe tukiunganisha nguvu na tukafahamu ukweli na tuweza kujua ni kitu gani cha kufanya ili tusiwakubali, itakuwa ni ngumu kwao kufikia malengo, maana makusudi yao ni sisi tuwe chini yao, tufuate wanachokitaka. Ukiwa nasi ndani ya JuaZaidi, komenti yako nzuri kabisa unaweza kuiweka hapo chini, lakini vile vile comment, don't you forget to share, kwa sababu ukishare na mwingine anapata mbili tatu, and then tunaendelea kuchangia mawazo. Nikukumbushe kwamba humu ndani hatufundishani dini, halafu hatufundishani kwamba sisi ndo tunakwambia tu tunakwambia tu tunakwambia tu. Na wewe unachokijua unakiweka hapo, mwenzie asiyefahamu aweze kujua zaidi.